In this video, naenda all the way to Githunguri kwa one of the youngest dairy farmer in Kenya. We'll get to see hustle yake na atatufunza everything there is to learn about dairy farming. Actually, not everything, but most of the things. The farmer anaitwa Kiarie, ako 27 years na ako na 24 years of experience in this business. Dairy farming iko na high profit, but most of you don't know how high. So leo nakuchanua.
Would you say ni much easy ku handle binadamu ama ng'ombe? Mnasikia? Tuko na V8 hapa kwa farm.
Ng'ombe hawana vita.
Oh my God.
Okay, I'm turning 28 hii mwaka.
Hapa tunafanya story ya quality peke yake hapa, quality peke yake.
Quality peke yake. Okay.
Ng'ombe ya Masai ushinde umeipea unga, umeipea nini, umeipea nini.
Yes.
Hiyo ni kazi ya kuosha kuku miguu.
Wewe mtu akikuita ng'ombe ni compliment ama insult?
Prices ni kutoka 180 to 300 depending na quality na genetics. Ng'ombe genetics, the very first basic ya hii biashara ni you get the right breed. Mguzo acha kuogopa.
Okay. Acha nigusie hapa ndo.
Touch the teats, wako very soft. Huyu anaharakisha akakamuliwe, ni yeye anakamuliwa kuwa wa kwanza.
Oh, anajua. Wait.
Anajua wanapangana.
Remember kusubscribe nipate views mob no one day pia mimi ni on such a farm. The farm iko interior kidogo, so we had to take a bike to get there. We'll be visiting two farms. Right now we are going to the first one. I'm usually scared of cows, so I don't know vile kutaenda. I had to gather courage. Nilikuwa nimegather courage before niingie, but anytime the cows are moving, courage yote ilikuwa inapotea. Anyway, let's get to business.
Hello to Mwanamke Bomba, another day, another vlog. I'm so happy today kwa sababu niliitwa na fellow youths wakaniambia, you know what, kuja kidogo ujifunze about dairy farming. And I was so excited, nikawambia I have a team of about like 20K and plus people wenye nataka wakuje with me, we get to learn about this hustle. I'm here today. Hii ni farm ya kwanza wameniambia naogopa ng'ombe, so mkiona reactions zingine just understand. I'm here with a team of amazing young people who are in this business. I'm like, wow, I'm wowed personally. So nataka tupeleke na mtaratara, we get to learn a thing or two about this hustle and how it goes, si ndio? Naogopa ng'ombe but I'm excited. Like this, hizi ndo challenges napenda. You get?
This one ni kama kwa video ya magari uko na V8.
Hii ni V8.
We, rudisha hii hapa.
Mnasikia? Tuko na V8 hapa kwa farm. I'm telling you. But
This quality inaitwa Fleckvieh, a very good breed. Pole pole tu.
wanamsumbua.
She's 8 months in calf. Very hardy. Hakuna mahali haezi survive any climatic condition.
Ana survive anywhere.
Anyway, huyu na Girolando, but then we don't have the Girolando here. A very good breed.
Najua tumeanza high note, but I'm here with Cattleman Kiarie. Hii jina ya Cattleman ilitokea wapi?
I'm a farmer, na me being a farmer, I started nikiwa kijana mdogo.
Okay.
So imekuwa journey, mi najua ng'ombe wa maziwa. Ukikuwa mkulima, you know, hii breed inatoanga hivi na hivi na hivi. As I continued, nikafikiria to sell my cows. Nikiuza one two hivyo, like I had somebody akakuja akanunua ng'ombe wangu, lakini sikumtosheleza what alikuwa anataka. So akaniambia I source for him other cows. Actually my main work apart from being a farmer, I source for people dairy cows. Na hii ni kazi poa.
Ni kazi poa.
Juu you bless families. Mtu anachukua loan yake na anataka asifail, so you find me.
We find you.
Na if you don't find me, kuna Martin, kuna Cowboy.
Kuna Martin. Tuko na cowboy hapa. Kwanza before we go. Hebu Martin, wewe nimeambiwa wewe ni cowboy.
Yeah.
Cowboy specifically anafanya nini?
Kamika Cowboy 254, kazi yangu kushughulikia kuwapea mali safi. Najionea hapa ng'ombe quality, na deal na quality, quality dairy cows.
Tumelelewa na yeye tukiwa small boys, so wakati kazi ilikuwa mingi, I needed mtu I can trust na anajua ata perform responsibility yenye nimempea, so ndio nikatafuta Martin. So mkitaka a good cow na maybe unikose when I'm busy, Martin mnatafuta Mato.
Tunatafuta Mato. Mato, wewe interest yako na hii historia ya farming na ng'ombe ilitokea wapi?
Ni passion.
Ni passion tu. You can't even explain it.
Mimi na feeling siwezi explain. Kutoka nikuwe shule, nilikuwa na feeling tu niko stories za agriculture nini nini.
Okay.
Sasa nasema ni kitu iko within na naipenda sana sana sana.
Unaipenda kabisa?
Hapa tunajaribu, unaona huku tuko na limited Spaces na land, unaona Kiambu hakuna mashamba kubwa, si sasa whatever we do, kama hapa tuko mostly zenye ziko hapa ni milkers, alafu tuko na mahali pengine tuko na incalf heifers, alafu na the calves kutoka wadogo wako separate, ndio at least attention tunaangalia kivyao, juu kuna special treatment wako nayo. Kuna incalf heifers wako mahali pao, kuna weaners na kuna calves, kila wako kila mahali pake.
Since mko na mme interact na ng'ombe mnazijua hivi, would you say ni much easy ku handle binadamu ama ng'ombe?
Mi nitasema ng'ombe mzuri.
Ng'ombe nzuri.
Ng'ombe mzuri.
Kuwa hapa, by the way, ni very therapeutic.
Hali therapeutic. Ukiwa uko na stress zako na uko unakaa mna chill hapa, so peaceful.
Ukikaa hapa Unaona, for you pia, ukitafuta pesa vizuri, ununue ng'ombe na you construct a shed. When umemaliza biashara zako, you go, unaona ng'ombe wakikamuliwa na uko kwa biashara. Ni nyinyi huwa mna underestimate farming. Farming is the way to go. Actually, farming ndio backbone ya our republic. I wish unge meet us earlier. Tulianzia farming 10 years ago, like serious farming. Kitambo tulikuwa tunafanya ikuwa by the way, hadi ikafika point yenye unaona ukiwa umeandikwa, ukifanya the mathematics na the pressure ya kazi. Time ya COVID hapo ndio tuli notice, yeah, after everybody alikuja home, kulikuwa na curfew. So through hiyo curfew ni kukaa mtaa, unakaa na ng'ombe, unaona, yeah. Na by the way, do nika maximize into this. Na actually after hapo sijai resume kwa the other things, nakaa na ng'ombe.
Ng'ombe yako ya kwanza uli
Nilipewa ndama 2008 nikiwa class 4. Mzee alini, after ng'ombe amezaa, akanipea hiyo ndama. Juu nilikuwa very hard working kulisha na nini.
Form 2.
Tulisoma na yeye shule, so nilikuwa nashinda nikimwambia, although ni junior kidogo kunishinda.
Your mentor. Leo unakuanga uko form 1, uko na form 4 wako.
Oh, so you're looking up to unaona huyu Kiarie kidogo ana understand hii kitu, I want to also
Anaielewa, iko ndani yake na ni kitu enjoyable.
Ni enjoyable.
Hadi Nikiwa hapa kama sasa ni masaa ya kulipa rent sasa. Hapa nitakunywa kikombe kimoja hapa cha maziwa.
Maziwa iko kwa wingi. Maliza, acha mtaona wakikamuliwa.
Yes, I want to see that.
Time, it's one.
To check through tuone ng'ombe ni gani ziko hapa. Maybe tuambie different types of ng'ombe ziko hapa.
Kama hawa wenye unaona hapa mbele yetu, hawa ni Holstein. Martin, hebu amsha huyo. That's the normal breed actually, hiyo ndio breed watu wengi wanajua. Hawa white ndio the highest yielders. But then hao Friesian hawagonjeki, wako a bit hardy kushinda the other breeds. But then hawa sio pure Holstein, ni cross breed ya Friesian na Holstein.
Huyo ako na mimba?
Yeah, atakuwa kizaa ya kwanza sasa.
Huyu ni heifer, Na vizuri huyu ni ng'ombe wa kilimo biashara.
Huyu ni heifer.
Juu for one, unajua at the end goal ni upate the resources, upate pesa yako as fast as possible. So Fleckvieh unapata within 11 to 13 months after amezaliwa atakuwa akiitisha kusaviwa. So unaona una beat time. Ukimserve kwa 11 months kumaanisha atakuwa na mimba ya 9 months. So ni 20 months. Within 20 months utaanza kugenerate kitu. Whereas ng'ombe wa kitambo, the breeds kama uja breed, alikuwa anasaviwa kuwa 2 years. So unaona huyu akuwa 20 months atakuwa umeanza kukamua. Unlike yule mwingine, you wait for 24 months umserve. Actually sasa huyu unakamua for ng'ombe akizaa, unakamkamua for 3 to 4 months, unamserve.
Oh.
Unampea mbegu, unatumia AI, ukuwe na very good vet mwenye atakusaidia kwa cattle breeding selection. Akizaa kuwa 20, 3 months, 4 months, yule mwingine akiserve mara ya kwanza, huyu ushakamua maziwa the very first time. So huyu atakuwa akikuzalia, atazaa tena, huyu akizaa mara ya kwanza, huyu atakuwa akizaa mara ya pili. So utakuwa na two calves na umepata whole lactation ahead ya huyu mwingine. That's kilimo biashara. Hapo ndio you people forget. Unanunua ng'ombe ya very kienyeji cow, na ukinunua hiyo kienyeji unaanza kucomplain, "Hey, huyu ng'ombe wangu," inaacha kuwa motivational. But then if you select a good cow, within no time akianza kukupea pesa yako, unaenjoy biashara.
When you were starting, what mistakes did you do ndo ukafika hapa pale una learn now I need to go this way, I need to select this one?
Okay, the very first mistake maybe a common farmer anapata ni bad selection, cow selection. Unapata unachomeka, unaenda at losses. Then the other thing, most of us ama most farmers wanakosa hiyo discipline ama kuwa amejipanga. Kazi yote tu ni kama hata ukifungua supermarket lazima ukuwe very consistent. If it's feeding time, sisi tuna feed by 6 ng'ombe, 6 am. Tunaamka 3, tunakamua 3, by 5 ng'ombe wanakula, ili by 6 Ng'ombe wetu anaamka, anaenda anakunywa maji, anatengeneza, akichew cud ndio anatengeneza maziwa. We milk three times a day, asubuhi, lunch na jioni. Ukikuwa na ng'ombe wa 50 liters ama 45 plus, it's advisable ili kuprevent mastitis, ni advisable you milk four times a day.
Kwa mimi hata mimi sijui mastitis.
Oh, mastitis ni ugonjwa ya kiwele ya the udder.
Ni ugonjwa gani? Okay.
Unapata machuchu, chuchu zinagonjeka juu ya bacteria infection. Actually mastitis for one, hebu onyeshe our shed iko very clean. Mahali ng'ombe wanalala, onyeshe very clean. Tukikamua mtanote, if ameanzia na the back hizi, the hind teats, ng'ombe ako na matiti nne. Ukianzia na za nyuma ama za mbele, you milk hadi umalize ili uende the other teats. Si ati unakamua kidogo, ukichoka hapo unaenda hii.
Okay. Unaacha na kuna hii mafuta inaitwa Arimis, wanasema it's good for milking.
Arimis.
Is it so? Now that I'm here with you experts.
Yeah, sure. Tunatumia sisi Arimis.
Okay.
Ukiangalia iko around, it's for one haina hiyo madhara na ama allergy. Unapata hii ingine ya sitaki kutaja the companies, unapata kuna ng'ombe anapata allergy.
Okay.
Kama pia mimi kuna mafuta nikijipaka napata allergy.
Oh, you get also need the same to them.
Lakini Arimis hata si ukipata mtoto unampaka hiyo Arimis. Mnafaa mnote ng'ombe wetu wako na ear tags. Tumeweka ear tags ya naming juu ya kuweka records.
Aha, yeah.
Ng'ombe ukikuwa na ng'ombe wa maziwa, records ziko very necessary. Juu unafaa ujue ni time gani aligonjeka, ni time gani alizaa, umemkamua how many liters. Huyo anaharakisha akakamuliwe, ni yeye anakamuliwa kuwa wa kwanza.
Oh, anajua. Wait.
Anajua wanapangana.
Huh?
Actually hata anajua mahali analala.
Anajuaje it's my time for now kwa milked?
Ni mambo ya Mungu. Unapata maybe ako na ka intelligence kidogo.
Okay, so what happens when imefika time ya milking and then you ng'ombe inapata haijakuwa milked?
Anagonjeka mastitis. Akigonjeka sasa unaona hiyo ndio hasara where the hasara inakujia.
Just curious to know also why dairy farming?
One, ni it's an investment, ni kilimo biashara. If you want to secure your money ama unataka pesa yenye inarudi. Benefits za dairy farming ya kwanza, ng'ombe akikuzalia, yearly ng'ombe anafaa azae. So inaendelea, the herd ina continue. On top of uuze maziwa kuna profits za ndama. The other thing kuna hii manure. Horticulture basically ndio wanakujia wenye wanalima the crops. Na sisi pia tunatumia kuweka kwa napier grass.
Kuna vile naweza lea ng'ombe wangu and then I end up not getting good quality milk.
Hapa tunafanya story ya quality peke yake hapa, quality peke yake.
Quality peke yake. So how do you ensure that inakuwa ya quality?
Feeding, kwa breeding, kama ule for instance unaona kama ule nilikuwa nakuonesha huyo Incalf, kama sasa ni saa ya steaming, tunaifanya maximum steaming. Hiyo ng'ombe atajifungua na kutoka lita 35 at the first lactation.
Ndio amepata hada the first quarters, the first quarters, hizi zingine bado zinaendelea. So tuko na 4 weeks za kusteam. Tulianzia steaming up ikiwa 7 months.
Okay, so process ya steaming maybe ni kufanya nini?
Steaming up ni unamlisha lishe bora na chumvi juu ya growth ya fetus, huyo mtoto ako kwa tumbo, na pia udder unataka kuactivate the mammary glands.
Yeah. Okay.
Ujue udder ndiyo storage ya maziwa.
Yeah.
Bila udder watu wanasema ati unapata ng'ombe ako na maziwa na udder, hana udder, atapataje maziwa kama hana storage? Kama yule venye unamuona huyu mwenye ako hapa wa maziwa, ana do that is juu for one ako na space ya kustore maziwa, sio peddler's udder.
Oh.
Peddler's udder ni ile inachechemea, inakaa balloon ama nitasemaje?
Kuna chumvi inaitwa Dairy Gold, ndio tunaitumia kwa kila mkulima pale nje.
Okay.
Hiyo chumvi it's the best, it's the best salt.
The best in the market.
Nini inaifanya the best?
Hiyo chumvi, kuna chumvi ukifanya hiyo process ya steaming unafaa uitumie.
Eh?
Twende kwa maji. Tunampea clean water, maji yenye pia unaweza kunywa.
Clean water. Ah, nice.
Unaona very clean water. 3 to 5 liters za maji zina make up to 1 liter ya maziwa. Na pia sisi hatulishi, tunatumia napier grass na hay. Very simple feeding. Ng'ombe kitu muhimu zaidi ni genetics za ng'ombe, sio kulisha sana, genetics.
Okay.
We look at the genetics. Ili ng'ombe akupee maziwa lazima genetically, kitu ya kwanza genetics, then we go to feeding.
Ng'ombe tuanzie hapo.
Ukiangalia this is very simple feeding. Sisi hatupei silage unless when tuko na ka emergency ama kunanyesha, unapata gari zitashinda. Huku ni interiors, utapata gari yenye inaleta the napier grass itakwama ama anything. Unaweka silage kuwa backup, ama stima zikipotea, kama hamjasiaga majani ndio unalisha.
Yeah.
Basically tunatumia napier grass na hay, then concentrate tunatumia dairy meal na maize germ na sasa chumvi. Ya, waonyesha kinyesi ng'ombe wetu, you don't overfeed the cows. It's very green, ni majani ukiangalia.
Okay. So you can tell yenye imekuwa overfed just through.
Yes, angalia this green. Akawa mwenye ako overfed the concentrate, kinyesi yake iko white.
Juu chakula, nitakuonyesha chakula, the dairy meal and the maize germ, it's more of whitish. Ukimpea hiyo chakula mingi, kinyesi yake inakuwa inaacha kuwa green, inakuwa whitish. Kuna overfeeding unapata mtu anataka ku maximize na kwa production, which is not always right.
Ah, yeah.
Ng'ombe genetics, the very first basic ya hii biashara ni you get the right breed. Na where I come in actually. If you want the right breed, nitapeana namba yangu. Paid, sio bure.
Okay.
Ng'ombe ya Masai ushinde umeipea unga, umeipea nini, umeipea nini.
Yes. Yes.
Hiyo ni kazi ya kuosha kuku miguu.
Most parts of the country hawana quality feeds.
Okay.
Unapata mtu ako na quality cow lakini hana quality feeds. Anapata kuna counterfeit ama chakula. Unajua chakula pia inafaa ikuwe easy for digestion.
Yeah.
Unapata imewekwa, unaonanga kama maize germ wanaweka magadi na nini kuongezea kuwa quality, quantity lakini sio quality.
So quality.
Ukiangalia isipokuwa ni venye mmekuja, ng'ombe wetu unajua wanaogopa, hawajazoea watu.
Okay.
Wamezoea kukaa, unapata hivi ni kijana wa kazi na mimi nikikuja kuwitness milking nijue.
Okay.
Na vizuri, by the way, hii biashara ng'ombe wa maziwa it's very easy kujua ng'ombe kama amegonjeka. Juu ng'ombe wa maziwa akigonjeka, the very first thing anafanya ni kukata maziwa. So lazima ukuwe na record ili ujue if we assume she's doing 35, leo amedo 28.
Kuna shida mahali.
That's the very first sign ya ukuwe na thermometer, unamuweka thermometer, unaangalia the temperatures, alafu unaita vet.
So you also sell ng'ombe?
We sell. Ng'ombe vizuri, by the way, hii biashara kitu ingine, ng'ombe wanakuwa wengi. Kama ukiangalia space hapa ni space for 20, but then unapata kuna 7 wenye hawana, so wanalala na turn taking.
Okay. Hawana space. Okay.
Nao ni ng'ombe wa starehe.
Oh.
Ng'ombe anataka akishakula anashinda
Anatulia.
Na venye
amelala.
Yes.
amerelax hapo.
Unaona kama huyu amelala ana chew cud.
Yaani
Ah, okay. Na is there like a limit to number per shed? Ama wanaweza kuwa tu as many as possible?
Kuna limits.
Kuna limit?
Ukijenga unajua inakuja na mfuko yako ile shed umejenga. Ni kama sasa nitakuelezaje?
Okay.
Ni kama kwa matatu ya 4 seater matatu. Yes, unapata kuna mtu anabeba 18 lakini the requirement ni hiyo 14. Kama hii shed ni ya 20 lakini tuko na 26. Unaona kuna 6, unapata maybe amelala kama huyu, si unaona huyu ni juu ya kulala hapa.
unaona venye ako mchafu huyu ya kulala huku nje.
Oh, analala nje.
Ya kulala nje.
Hii ya mwaga milk hapa.
The reason anamwaga maziwa, the reason anamwaga maziwa ni kuna mtu alikuwa amekuja kununua ng'ombe na through hiyo lazima you confirm the teats.
What's the reason? Yeah. Okay.
The four teats. Cameraman onyeshe. Lazima anaogopa juu watu ni wengi.
Oh.
So kila teat lazima uconfirm matiti ama iko sawa ili ununue. Juu hii ndio this is where you get your money. Kuna mwingine pia hapa huyu.
Huyu
So unaona una confirm if all teats zinafanya.
Okay.
The four teats umeona zote zinafanya. So umeona the four, hivyo confirmation. Ukinunua ng'ombe it's always right. You confirm the teats. Juu hizo teats ndizo biashara iko. Ni kilimo biashara.
Nimesikia ukisema ati inaogopa.
You know, kuna very shy kama yule ako very shy, hapendi watu. The same unapata kuna mtu kama unaweza pata my sister ama my brother.
Huyu hapa. Okay. Yes.
Kuna yule mmoja mwenye kukikuwa na watu wengi anatend kujiondoa.
kujiondoa.
The same tu na hawa.
Okay.
Na kuna yule tu ni mfriendly tu atashinda. Kama kuna mwingine alikuwa anashinda mwenye ameenda kukamuliwa, alikuwa anashinda akitukaribia, anapenda kukaa na watu.
Mshana amemkaribia karibu.
Water is very basic. Juu nimekuambia 3 to 5 liters za maji zina make 1 liter ya maziwa.
1 liter milk. Okay. I wanted to know kuna ugonjwa yenye wa dairy farm anafaa kukuwa like anaogopa sana.
Kuna foot and mouth. That's why tukiingia pale kulikuwa na foot bath, mahali una dip mguu.
Okay.
Huwa to allow, you don't allow people in our shed. Takuletea hiyo magonjwa, kuna foot and mouth na mastitis na maybe pneumonia.
Mastitis.
Kilala mahali kuna baridi unapata amepata pneumonia. Ukiangalia shed zetu ventilation iko, cameraman uonyeshe ventilation iko perfect.
Oh.
Kuna wind yenye inaingia but then it's very ventilated. Unaona huko mahali wamekaa. Twende uone ng'ombe wakikamuliwa.
Go to another.
Now this is someone who knows how to handle breasts. Is breast the official name? I don't know, but I know you know what I mean.
Yeah, boy.
The cows are also for sale and ziko on high demand. While I was there, there's a client who came to purchase one. Wengine wakiinvest kwa ng'ombe, we una ingest ng'ombe.
You may notice you are una caution against noise, against distraction. So ng'ombe ziko zina sense, and then what does that do to the milk production?
Okay, ng'ombe akitensa na akipata hiyo stress anakata maziwa.
So triggers zake ni noise na nini ingine?
Pia irregularities kama feeding, unapata amechelewa kukula. Pia mvua, by the way, unapata kukinyesha, when it's very cold anakata maziwa.
Alafu kwa milking, kuna technique ya kumilk kama just anyone can do it?
Oi, unahitaji mtu anajua kumilk.
Umeshai milk wewe?
Mimi najua kumilk, kwa nini nisijue? Si mimi ni mkulima, nimeelewa nikikuja uguze the teats. The teats ziko, guza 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 guza.
Yes. Niguze. Haitanichapa mguu.
Hawezi kuchapa.
Okay.
Mguzo, acha kuogopa.
Okay. Acha nigusie hapa ndo.
Touch the teats, wako very soft.
Ooh. Oh yeah, they're very soft.
Very soft, eh.
Okay.
To make it easier for you to milk. So unaona venye ana milk at ease, ukimwangalia ha struggle. Unapata kuna wengine wako na very hard teats, akikamua anavuta. Na unapata maybe anaweza pata injury, lakini ukipata the teat iko very easy, very soft na tender, anakamua tu polepole akishapaka mafuta. Ukibadilisha kijana wa kazi, unapata kama the whole day you are doing 400 liters, unapata utaenda to 380, 390. Stress kidogo. Kama venye mko hapa leo, probably kwa ng'ombe wenye kama huyu venye tunamsumbua, ukiangalia yeye anafaa kuwa ametulia kama yule mwingine, utapata atakata a little tu.
Do you guys prefer zikimate naturally ama huwa mna prefer like ile insemination, artificial insemination?
As you remember, tukianzia nilikwambia hii ni ng'ombe ya kilimo biashara. For us tunataka ng'ombe atuzalie kasichana, a heifer, juu ya kuendeleza kizazi. So we don't use the bull, tunatumia kitu inaitwa sexed semen. Inamaanisha you can select either ikuzalie kasichana ama bull. You make the choice and it's iko very easy. Unajua kulea bull sometimes inakuwa expensive, although ukikuwa na bull kama sisi kuna time tumekuwa na bull, ukikuwa na bull unampea, unaona waste ya hii chakula yenye wamebakisha, hiyo ndio unapea hao bulls, unaiongezea na Poland.
Na nikiangalia hii space, me I'd say like cost of production, I'm trying to figure out how you guys are making profit kwa sababu naona cost of production inaweza kuwa yapatana na
Ng'ombe out of 100, ng'ombe anafaa atumie that 30 to 40% ya the total cost inclusive ya chenye amekula, labor, stima, juu tunahesabu stima haiwezi kugonga. Tunahesabu stima hiyo yote, it should be between 30 to 40.
40%.
How you minimize ni unapanda your own napier grass, the pasture. Ukinunua pasture pole pole, ukinunua pasture inakuwa very expensive. Kama sisi ukienda pale kwa shamba ama uangalie hapa, tuko na napier grass yetu na pia kwa mashamba zingine tumepanda. So unaona napier grass ina, then the other dairy meal na maize germ, hizo tu ndio tunanunua na sasa we hire labor.
When we come now to hii place ya kutengeneza shed, how do you ensure that your cost iko lower than whatever you're aiming to get?
Okay, nataka cameraman waonyeshe kutoka pale mahali, kutoka huko mwisho hapo mahali amelala ama amesimama, kutoka huko mwisho hadi hapa kwa feed traps, that's 19 feet. Hapa kutoka hapa hadi pale it's either 6.5, inafaa ikuwe either 6.5 to 7 by 3.3. Hapa ikuwe 3.3 to 3.5 depending na ng'ombe wako venye wanatoshana. Ukikuwa uko na ng'ombe wakubwa inafaa ikuwe 3.5. Then hapa ni 10, hapa it's 10 na pia na pale mahali pa kukulia it's 2 feet. Hiyo ndio inakuja 19 20. Hii walking area ni mzuri ya exercise ya ng'ombe, ng'ombe kuota jua. Where people fail ni hapa, unapata ameweka hii space inakuwa space kubwa, unapata ng'ombe ana turn. Akiturn anachafua huko mahali analala. Lakini unaona venye tumeweka hii spacing, ng'ombe akikunya, si unaona anakunya hapa nje.
How do you ensure hii discipline wako nayo? Ama do you teach them ama?
Anafunzwa tu, unajua hawezi ingia na reverse. Anafunzwa tu psychology. Si anaona wengine wakiingia. Hapa hawezi ingia na reverse. Lazima ingie na kichwa.
Alafu kwa tagging.
Tuna name na ile AI yenye tumetumia. Ni advisable utumie the generic tagging. Hebu funga hapo Ignatius.
So hiyo inakusaidiaje kama farmer?
Usifanye inbreeding. Usimpe kama we assume huyu ni house leaky, kuna hao brothers and sisters, usimpe, usimserve tena brother.
You mentioned once they give birth mna wa separate na the parents. Why?
We separate them for one, ndama tunataka tumlee akiwa kando. Juu ukikubali anyonye, unapata ng'ombe atatend kuficha maziwa akifichia ndama. So sisi hakuna mahali unapata ananyonya, ni akizaa anamaliza kumramba ndama anawekwa kando, so ni akikamuliwa ndio inapelekewa ndama.
So mko na pia biashara ya ndama separate?
Tunauza ndama pia.
Na nimenotice hapa ng'ombe hawana pembe.
Hawana pembe, tuna dehorn juu ya ku prevent, unapata anaweza rusha mwenzake pembe haina hiyo.
Mnazitoa ama?
Although kuna watu wanasema aesthetic value na naona zikuwa rembo, but us hatupendi pembe. Tunawakata kwa wadogo. Na ng'ombe wetu wako very easy to handle. Ukiangalia Nyinyi ni wageni na hakuna ng'ombe amekurusha kama wewe ulikuwa na uoga kuingia hapa.
Nilikuwa na uoga, right now I'm so comfortable.
Iko sure, unajua labda akurushe akipotea but hana intention ya kukugonga. Ng'ombe wa maziwa anafaa kuwa easy to handle. Juu ukipata akiwa na fujo utapata you waste a lot of time kumhold nini nini, na hiyo inaleta stress, anakata maziwa. But akuwa very kama huyu ukitaka kumkamua, si unaona anachapa polepole, anaingia kwa jog, anakamuliwa, mwingine anatoka, mwingine anaingia.
Na the horns mkishakata, do they grow back?
Zikikatwa poa zigrow, labda mtu akukatie vibaya.
Pia kule kuna ng'ombe zingine, why are they separated? And then kuna
Oh, hivyo tu juu space inakuwa tatizo kidogo. Twende uone mbuzi.
Okay.
Tuko hadi na Dorpers. Hizi ni Dorper sheeps. Tunawalisha waste ya hawa ng'ombe wa maziwa. Ukiangalia hii ni hiyo waste ya wale tu.
Oh, waste ya wale ndio wanakula.
Ndio wakishindwa kumaliza tunaletea hawa na tunaongezea pollard na maize germ.
So okay.
Na ukiselect a good Dorper sheep unafaa ikue ina twin, ina twin. Kama ukiangalia huyu na huyu, napata mmoja anazaa twins. Kama yule ram yule tunamjua kwa kuzalisha twins.
Okay.
That's a pure Dorper imported from South Africa. It's a very, very big, eh? Ina weigh between 90 to 110 kilos.
Yeah, I see.
So tunashikana kama wakulima kadhaa, tuna import wetu, kuwa na wako anatusavia. So this time ako hapa anisavia, ende kwa mkulima mwingine amsavie savie. Akituserve for 2 years, tunamuuza, tunanunua mwingine, na tunauza kwa mtu mwingine aende pia, tusifanye inbreeding. Tunauzia another person from another place. Ziko available pia tunauza. Watoto yake ndio hawa wadogo sasa, kama hawa.
Yule mbona ako isolated?
Yule ni mbuzi. Huyu kona vita sana.
Ako na vita? Ni violent.
Akitoka anataka kushinda akirushana na hao wengine. Na pia kuna heifers wetu huku, ukiangalia space hiyo kubwa tuko na kutoka pale hadi hapa, kuna mahali tumeweka the Inca heifers, mahali tumenunua hapa, nimepewa na mzazi. So nitakupeleka tour mahali heifers wetu wako na mahali mimi nalala.
Okay, before tuende tuone the other farm, let's do some math kiasi. So one cow inatoa around 30 to 50 liters of milk depending on its health. 1 liter goes for around 45 shillings. So that means one cow ina generate around 1,800 shillings on an average. And Cattleman Kiarie has 27 cows. So that means the business inaleta an average of 48,600 shillings per day without minusing expenses. These are very attractive numbers considering that there's always ready market for milk.
Yeah. Client akikuja hapa anataka ng'ombe, features gani unamuonesha kwa ng'ombe ndio ajue hii, this is what I need, this is what I want for a specific purpose?
Ng'ombe wa maziwa anafaa kuwe na straight back line. Ukiangalia kama huyo, very straight, wedge shaped body, na pia clear attached udders. Ukiangalia udder kama ya huyu, huyu ashakamuliwa, unaweza kosa kuona. Lakini ukiangalia kama huyu ama mwingine, unaona kila titi kwa under independent quarter, na pia lazima akuwe strong.
Okay. So hii kukuwa na tuseme flat back or what does it indicate ama ina show nini ama why is it important?
That's a pedigree cow. Those are the characteristic of a pedigree cow.
Okay.
Asikuwe na mgongo imekunjana kunjana pia juu ya kuzaa na nini.
So inasaidiaje na mambo? How is it related na mambo ya kuzaa?
This is the back, this is the backbone, so ndio strength. The udder inafaa ikuwe very well attached na ifai kuwa pedless, ifai kuwa ile imesag.
Yenye imesag ina indicate nini?
One old age unaweza pata hana maziwa juu iko washed out. Ni always advisable kuwe na your vet mwenye anajua ng'ombe wako, hata mkipangana either akuje thrice a week ama once a week. Ukikuwa na very good manager wa kukuangalilia ng'ombe, hata umhitaji all that times. Kama wetu amekuja, ukiangalia ng'ombe, si amedunga huyu actually, ukimwangalia huyu ng'ombe bu cameraman uonyeshe ni fresh recoved. Si unaona? Amezaa juzi, ako na 7 days. After amezaa ndio sasa tumemdunga hiyo nini ya kutoa pest. The muzzle inafaa ikuwe wet na ana chew cud.
Okay.
Akikuwa na dry muzzle unajua hayuko healthy. Tunatumia hii plastic for one, hii ni mzuri juu haiharibu zizi. Ukitumia spade unapata inachipua, lakini hii ni kusukuma tu. Hii plastic hii ndio tunatumia for cleaning.
Ng'ombe mpya ikikuja hapa, now that hizi zote zajua their sections and everything.
The cows wanajua their spaces, but then ukinunua unamtrain tu, unamuonyesha mahali atakuwa akilala. Kijana wa kazi atamuonyesha tu, anakaa harmoniously, hawana fujo, unlike watu.
Wewe mtu akikuita ng'ombe ni compliment ama insult?
Ni compliment.
Ni compliment.
Ng'ombe kwangu ni faida tupu.
Okay. Interesting.
Mimi I am who I am juu ya ng'ombe. Mtu akikuja kununua ng'ombe First thing ni selection.
Yes.
I will help you in that.
Yes.
The other thing ni logistics. We deliver mahali huko, kama unataka kununua online, kama unataka kukuja kwa site ukisoma. Ng'ombe yakimove from one place to the other, tunatumia movement permits. Hiyo inapeanwa na kwa serikali huko kwa ministry.
So watu wanakupata wapi kwanza?
Mi naitwa Cattleman Kiarie, Facebook na TikTok Cattleman Kiarie, na namba yangu ni +254 798 392 694 na YouTube The Cattleman.
So unatufunza consultation, unalipisha consultation?
Depends na the mood of the day.
On? Kuese.
Ukinipata on a good day ni for free.
It was now time for me to milk. This is my first time kukamuana on camera. First, you have to wash your hands, then lubricate your hands, then stroke the teats pole pole, then milk comes out.
Nice.
To be honest, I'm enjoying this. The cow may notice foreign hands na ina react.
Ng'ombe hawana vita.
Oh my God.
Cattleman Kiarie is only 27 years old and is doing this. There's this notion that farming is for the old, but as you can see, pia my youth wame venture into farming and they are making profit. If uko interested in this business, mpigie simu akupange. Let's go and see his second farm. At 27, Kiarie amejipanga hivi, yet mimi niko hapa na wabeg msubscribe kwa my YouTube channel. This is really amazing. He told me it's about passion, dedication, and patience. Nothing comes easy.
So these are Inca Heifers. Kama hii ndiyo jina yake. Alafu pale Rapid ni baba yake, Perfect ni mama yake hiyo ya juu. Although wanatoanga kaa ng'ombe wa maziwa unapata yake ilitoka, ikizeeka ina wear out. Unaweza mguza.
Tubman. Sasa.
Acha kuogopa.
Sorry.
Ukiangalia hii feeding ya heifers, hii tunafanya steaming up. Hii ni Napier grass, particularly Super Napier. Tumeweka hii, ukiangalia hii ni wheat bran na dairy meal na sasa chumvi. Tunafanya steaming up. Tunaanzia steaming up kwa 6.5 to 7 months ili umprepare by the time anazaa ukuwe umemprepare one na mtoto mwenye ako kwa tumbo agrow vizuri, na the other thing ku activate the mammary glands na pia akuwe na hiyo nguvu akizaa, asikuwe mnyonge. Ujue mara mingi by the way usipompea chumvi kuna watu tunaita milk fever. Milk fever inakuja akizaa anashindwa calcium, ana produce more than chenye iko kwa mwili.
And why is it important for you guys to separate hizi na zile zenye?
Juu ya feeding basically. Na pia huyu mwenye ako na mimba anataka mahali hasukumani sukumani na mwingine. Hii ni kama maternity.
Kuna clients wanachukua tu wenye wako na mimba?
Kuna actually the best, the most advisable ng'ombe kununua ni Inca Heifer. Bora unajua the genetics na lineage. Hey, Inca Heifer is the best to begin with. Uende mzoeane na yeye. Unajua ng'ombe ukinunua ng'ombe we assume 35 yielding cow, ukienda na yeye juu hiyo change of climate, unapata anakata 3 to 5 liters. Lakini Inca Heifer ataenda adapt alafu azae. For profitable cow inafaa ikuwe between least 30 liters a day. So tuko na wenye wanatoa hadi 50 liters uliona huko kama mwenye ulikamua.
Indication gani itanionyesha hii ng'ombe is not healthy, like iko sick or something needs to be done?
Kama hakuli, pia dry muzzle na pia joto, the temperatures.
Ushaipoteza ng'ombe?
Hey, kawaida. Sio moja, sio wawili.
Kawaida.
Very painful.
Oye.
Dairy farming imeni expose kwa many business ideas na pia nimepata pesa, nilea watoto through hii biashara. Startup cost ina depend na kama una pesa vizuri unaweza anzia na ndama, bulling heifers. Lakini kama uko na pesa unaanzia ready ng'ombe either Inca heifer ama ng'ombe anakamuliwa. Na unatengeneza zizi standard cow shed. Jua ng'ombe wetu wanapenda starehe. Si unaona wamelala wewe.
Najua watu wanaweza kuwa nasema youth, mtu young, I'm fascinated. Maybe utuambie ndo wajue how young are you? He's young.
Okay, I'm turning 28 hii mwaka. I've been in the business for quite some time. So, nimewambia nilianza kulisha 208. Of course mtu ako na biashara zingine, biashara sio moja. Lakini unaona kwa ile yenye roho mahali iko ni dairy farming. Niko na biashara zingine 1 2 1 2, but then hii ndio the mother of them all. Martin sahi anakamua 300 liters kwa siku. Na he's 24 actually.
What am I doing with my life? How do you get clients?
Tunapatana na mtandaoni tu na referral, mostly referrals. Kama wewe nikikuzia ng'ombe aende afanye vizuri, neighbor wako akuje aone ulitoa ng'ombe wapi. Fresha tunauzia maziwa tu, they are ready market ya maziwa. Hao wana market, kuna SACCOs, kuna watu retail wenye wananunua maziwa direct from the farm. Hutai manage commit target ati yenye una ile maziwa unawapea. Maziwa always itakuwa scarce.
So ukikuwa na pesa mzuri unaiweka ng'ombe wengi, unakuwa kwa biashara.
Na ilikujaje basi tukakuwa na maziwa zingine they are very light?
Labda mtu anaibaptize, but then sisi in 10 cows either ukuwe na Jersey, Fleckvieh, Ayrshire or Red Friesian. Juu ya kumeet quality ya maziwa. Lazima ukuwe na the right quality ya maziwa. Maziwa ikuwe mzito, ukipima na lactometer maziwa inakuwa mzito. Kuna difference ya maziwa hii packaged na maziwa yenye utatake hapa kutoka kwa farm. Juu ile ingine wamefanya value addition na wametoa kama ghee, butter, lakini hii yetu kwa farm iko direct, ni venye imekamuliwa. Lakini hiyo ingine yenye mnakunywa kwa packets, unapata the companies wametoa butter, ghee, nini. Value addition inamaanisha una make more money na what you have.
Unapatanga watu wenye wanashtuka like uko this age that you are doing this.
So many people actually, one a funny thing, Watu tukiongea nao kwa simu, tukipatana nafikiria, hey, I was talking to a 50-year-old man.
Yes.
Okay, how old are you? Watu wengi wakiwa wa udhoni, most of my clients wakinunua wasichana, they buy a heifer through me. Actually about 40% ya the cows that I sell zinaendanga kwa the spouses. Anakuwa akinunua anapeleka venye mama yako alinunuliwa, ndio pia wewe daughter yako utamuuza. Ukinunua the wife, ile ng'ombe utapea, utapeleka blessing huko.
Yes.
Mama wa hiyo pande atakuwa anakuambia hata kushinda weka thao, weka thao mbili.
Aha. Ah.
Itakuwa ushawe. Na ukitaka kugift wazazi, ukitaka kuwekea your loved ones kazi, unaweza wekea dairy farming. Sio lazima umwambie uende Gikomba umnunulie nguo auze. Unamnunulia ng'ombe analisha. Ukimnunulia ng'ombe wa 35 liters a day, auze na 50 bob. That's a good amount kwa siku. Okay, kama hiyo Inca Heifer, huyu ako 270. Prices ni kutoka 180 to 300 depending na quality na genetics. Kuna 300 to 350 the highest. Kama yule umekamua huyo tunamuuza 320. Naye 40, 38 to 40 liters first lactation. Umeona lunch time atakamuliwa 1820 na asubuhi the same amount na jioni 810.
For those who requested, now you know vile hii hustle iko. Kama hii ni hustle umekuwa ukitaka kuanza, then this is the sign you've been waiting for. If you have been watching for entertainment, I hope you liked the video. Subscribe so that I get to bring you more videos. Cattleman Kiarie pia ako na channel yake. If you want to see more of what he does, subscribe to his channel. The link is in the description.